Habari za usiku huu, karibu sana kwenye Mshike Mshike. Mimi ni Kennedy Moses. Ikisalia siku tatu kuanza kwa fainali za kombe la dunia mwaka 2026 nchini Mexico, Canada na Marekani, wachezaji wa timu ya Simba wameipongeza Azam Media Limited kwa kupata haki za kuonyesha michezo yote 104 za michuano hiyo, wakiamini Watanzania watapata kilicho bora katika matangazo hayo.
Watakuwepo wamewarahisishia tuseme Watanzania wengi ambao ingekuwa ni ngumu kuangalia kombe la dunia kupitia labda katika chaneli nyingine au vingamuzi vingine. Nafikiri Azam wamerahisisha, nafikiri ni kitu kizuri pia. Brazil kwanza nimeanza kuipenda zamani. Nimeanza kuipenda zamani, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza zamani timu ya taifa ya Brazil, nafikiri ndio walipelekea labda mimi kuanza kuishabikia Brazil.
Kwa sasa hivi kwa Azam TV ningependa kuwapongeza na ningependa kuwashukuru sana kwa kinachokifanya, na zaidi zaidi waendelee kuboresha, kwa sababu changamoto najua haziwezi kukosekana, changamoto zipo, ni kuendelea kuziface, lakini kwangu mimi ningependa kuwashukuru sana kwa sababu napata koli za bibi zangu, babu yangu kwamba bwana, World Cup tutaangalia hapa, kwa hiyo tulipie mapema. Tunalipia, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo ninafurahi kuona naye babu yangu ananipigia simu anasema safari anaona World Cup kupitia Azam TV.
Tukisalia hapo kwenye kuyatazama yale ambayo tumekuwa tukiyagusia, makocha wa timu zinazoshiriki kombe la dunia 2026 wamekuwa na sintofahamu kubwa kuhusiana na majeraha yanayowakumba wachezaji wao mpaka hivi sasa. Wastara Msesi anaangazia kuhusu hali ya majeraha kuelekea fainali za kombe la dunia mwaka huu.
Tuanzie ndani ya timu ya Morocco ambapo itasubiri siku mbili kuangazia kuhusu nyota wake wawili Abde Ezzalzouli na Noussair Mazraoui kuhusu nafasi zao kwenye ushiriki wa fainali za kombe la dunia 2026. Ezzalzouli alipata jeraha la goti huku Mazraoui akiwekwa nje kutokana na jeraha la bega, huku taarifa za ndani zinasema kuwa mlinzi huyo Manchester United anatarajiwa kuanza mazoezi hivi karibuni. Wakati hayo yakiwa kwa Simba wa Atlas, mabingwa watetezi wa taji hilo Argentina, ni furaha kurejea mazoezini kwa kiungo mshambuliaji Nico Paz baada ya kupona majeraha ya mguu na kuleta afueni kwa mkufunzi Lionel Scaloni. Paz mwenye umri wa miaka 21 anataraji kuanza mazoezi Jumanne hii kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Iceland utakaochezwa mjini Alabama nchini Marekani. Kwa upande wake, nahodha Lionel Messi anaendelea vizuri kutokana na matatizo ya misuli pamoja na msuli wa nyama ya paja na kusababisha kukosekana kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Honduras uliomalizika kwa kupata ushindi wa magoli 2-0. Messi mwenye umri wa miaka 38 amekuwa nje tangu Mei 25 baada ya kuwa na matatizo ya misuli akiwa na timu yake Inter Miami ya Marekani. Hali bado ni tete kwa golikipa Emiliano Martinez na Leandro Paredes ambao wamekuwa wakifanya mazoezi binafsi nje ya kikosi cha Argentina kutokana na kuwa na majeraha hapo awali. Kwingineko, kocha wa Hispania Luis de la Fuente amethibitisha kuwa nyota wake wawili Nico Williams na Lamine Yamal watakuwepo kwenye mchezo wa ufunguzi wa kombe la dunia dhidi ya Cape Verde Juni 15, 2026. Yamal anayeitumikia FC Barcelona na Nico Williams anaichezea Athletic Bilbao walikosekana kwenye michezo ya mwisho ndani ya klabu zao kutokana na majeraha ya misuli ya nyama za paja na sasa wapo tayari kwa ajili ya fainali za kombe la dunia. Hispania inapewa nafasi kubwa ya kushinda taji la kombe la dunia huku wapo kundi moja sambamba na Cape Verde, Saudi Arabia na Uruguay.
Tukisalia hapo, kocha Thomas Tuchel amesema kiungo wake Jude Bellingham anapaswa kupambania namba ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha England kwa sababu tayari ana nyota 15 wa kuanza katika kikosi chake kuelekea fainali za kombe la dunia mwaka wa 2026. Bellingham mwenye umri wa miaka 22 anayeitumikia klabu ya Real Madrid ya Hispania ameanza michezo minne tu tangu kuwasili kwa kocha huyo raia wa Ujerumani Januari 2025 na kuwekwa benchi kwenye michezo mitatu mbele ya kiungo wa Aston Villa Morgan Rogers. Bellingham alikosekana dakika 29 pekee ndani ya kikosi cha England kwenye fainali za Ulaya mwaka 2024 ambapo mechi saba zilizoongozwa na kocha Gareth Southgate Mambo yalikuwa mazuri kwake tofauti na ilivyo sasa. Na nahodha namba moja wa Senegal Kalidou Koulibaly amesema ndoto zake ni kuona timu yake ikiwa bora duniani, ikiwezekana ichukue ubingwa wa kombe la dunia mwaka 2026. Beki huyo mwenye umri wa miaka 34 anayekipiga kunako klabu ya Al Hilal ya kule Saudi Arabia amesema hayo baada ya kuripoti kambini katika maandalizi ya Senegal. Kwa sasa fainali zao za michuano hiyo ya kwa sasa baada ya fainali za michuano ya AFCON mwaka 2025 kule Morocco, wamesafiri kuelekea San Antonio nchini Marekani kwa ajili ya mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Saudi Arabia utakaopigwa Juni 10 mwaka huu. Tukigeukia kwingine kunako fainali hizi, kocha mkuu wa Afrika Kusini Hugo Broos amesema wanajua ni kitu gani sahihi cha kufanya katika mchezo wao wa ufunguzi wa kombe la dunia dhidi ya wenyeji Mexico Juni 11 mwaka huu. Broos amesisitiza kwamba wanaendelea kufanyia kazi baadhi ya maeneo ya timu hiyo na kuzoea hali ya hewa ya Mexico katika siku chache zilizosalia. Katika hatua nyingine, Broos amesikitishwa na kitendo cha kuzikuta mtandaoni video za mchezo wao wa kirafiki wa jana dhidi ya Jamaica wakati walikubaliana utakuwa wa ndani ili kutowapa nafasi wapinzani wao Mexico kuwasoma. Karibu sasa tuungane na mchambuzi wangu wa masuala ya soka hapa Philip Nkini kuweza kusikia kutoka kwake. Philip, karibu. Tumeona yanayoendelea huko na gumzo kubwa sasa hivi ni maandalizi ya kila mmoja, lakini Hugo Broos amelalama, ameng'aka tunasema. Tumekubaliana mchezo ni wa ndani, hakuna kuonyeshwa, lakini matokeo yake mechi waliocheza ya kirafiki, video zinasambaa mtandaoni inaonekana, na hofu yake ilikuwa ni kwa wapinzani wao ambao ni Mexico, na wao wapo Mexico na ndio mchezo wa ufunguzi.
Ya, nafikiri mara nyingi kwenye World Cup hivyo vitu havikosekani. Kunakuwa na mambo mengi sana ambayo yanafanyika nje ya uwanja. Unajua timu ni nyingi, timu 48 na mnapambana na mataifa mengi. Kila taifa linataka kujua mbinu zako, una kitu gani, unataka kuchezaje kwenye mechi zinazofuata. Uingereza nao pia walilalamika hivyo hivyo, wakisema ya kwamba wanaamini kuna watu walikuwa wanachungulia mazoezi yao wakiwa wanafanya mazoezi siku ya kwanza tu walipofika Marekani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara nyingi vinatokea. South Africa ni taifa ambalo watu wengi bado wanalipa nafasi ya kwamba kunaweza likafanya kitu, na wachezaji wake wengi unajua kwamba ndio taifa pekee ambalo linaenda na wachezaji wengi zaidi kutoka Afrika. Kwa hiyo wengi hawawajui vizuri kutokana na ufuatiliaji sana wa ligi ya Afrika. Kwa hiyo wengi wanataka kuwachunguza sasa kujua ya kwamba ni timu ya namna gani na uwezo inacheza namna gani. Kwa hiyo hicho kilichotokea nafikiri ni mbinu tu za vita ambazo watu wanataka sasa kujiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoka kwenye makundi kwenda kwenye hatua nyingine.
Kwani kwa sekunde chache video kama hizo zikivuja kuelekea mchezo unaofuata, kimbinu Broos yeye anakwenda kuathirika nini?
Ya, anaathirika kwa sababu kulikuwa kuna makubaliano ya kwamba ni mchezo wa ndani. Kama mlikubaliana ni mchezo wa ndani, ina maana kuna vitu vyake ambavyo aliviweka kwenye ule mchezo ambavyo mngemwambia ni mchezo wa hadharani kila mtu anauona, asingeviweka. Kwa hiyo analalamika kwa sababu lazima kuna vitu aliviweka ambavyo ataenda kuvitumia kwenye mashindano yanayofuata. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana kwake.
Haya, hem tugeukie kwa Jude Bellingham, wanasema kipenzi cha Waingereza. Kutoka kwenye kukosekana dakika 29 pekee kwenye michuano ya Euro iliyopita mpaka kuja kuambiwa kwamba inabidi apambane kutoboa kwenye kikosi cha nyota ambao ni 15 ambao mwalimu Thomas Tuchel anawaamini. Ni ghafla sana.
Kwa performance ambayo alionyesha kwa msimu mzima ni kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa sana, hicho ambacho kinaweza kukatokea. Uingereza wamekuwa na timu fulani hivi ya wachezaji ambao kila mmoja lazima apambane kupata nafasi. Bellingham hata ukiangalia namba zake hajafanya vizuri sana msimu huu. Sio mchezaji yule mkubwa sana wa kusema kwamba anatisha. Inawezekana mwalimu alienda naye kwa sababu ya kuvuta mashabiki wengi zaidi kuizungumzia timu yao, au alienda naye akiamini kuna kitu anaweza akakiongeza kwenye kikosi chake,
Lakini kuna majina makubwa yameachwa.
Ya, ndio maana nakwambia kwenye wale ambao waliachwa wengine wanaonekana ni bora zaidi kuliko Bellingham kwenye namba, ukizungumzia namba za uwanjani kile ambacho alikivuna.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hicho cha mwalimu kuona ya kwamba mashabiki wanamhitaji zaidi, lakini akifika lazima pia ampe onyo, kwa sababu pamoja na kwamba umeenda naye lazima aonyeshe uwezo mzuri zaidi mazoezini ili aweze kumshawishi aweze kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hiyo alamu alompa nafikiri ni nzuri, ili baadaye watu wengi wasije akaja baadaye wakashangaa mbona anakaa nje wakati mwalimu alimuita kwenye kikosi. Mwalimu anaita zaidi ya wachezaji 20, hawezi kuwatumia wote. Lakini kwa huyu kumwambia, ina maana kuna kitu kikubwa amemuongezea kwamba hizi siku chache zilizobaki anatakiwa apambane zaidi mazoezini ili apate nafasi.
Aweze kumshawishi mwalimu.
Yeah.
Kuna hili pia la majeraha linazungumzwa. Emiliano Martinez bado mambo ni magumu, vivyo pia kwa Lionel Messi.
Wote wanatokea timu moja na wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye fainali zilizopita. Martinez akifanya saves nyingi nzuri, lakini inayokumbukwa zaidi ni kwenye fainali ya Kolo Muani ya Ufaransa. Kiacha hilo, Lionel Messi alikuwa na mchango mkubwa kwenye mafanikio Argentina. Mpaka sasa hivi bado wanahaha kuona licha ya kuwa wanatajwa kwamba watarejea, lakini bado hawako fit kwa 100%.
Ya, wote ni wachezaji muhimu kwenye kikosi kwa sababu ukikumbuka kwenye finali zilizopita za kombe la dunia hawa ndo walishiriki kwa sehemu kubwa zaidi kuwapa ubingwa. Kwa Messi wanawezekana wasio wanalalamika Argentina peke yake. Messi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamejikusanyia mashabiki wengi sana. Kwa hiyo inawezekana kuna mashabiki kila sehemu duniani wanalalamika na wanatamani wamuone akicheza kwa sababu aidha kwa ule ushindani ambao anao Messi na Ronaldo, lakini pia kwa ule ushabiki tu ambao wenyewe wameuweka. Nimemsikia mwalimu wake akisema kwamba anaamini ya kwamba mpaka kwenye mchezo wa kwanza anaweza akawa fiti kwenda kucheza mechi hii. Kama itatokea hivyo, nafikiri itakuwa ni nafasi nzuri zaidi kwa mashabiki. Kwa goalkeeper Argentina unawaona hawana pressure sana hata akiumia, kwa sababu wanaona wana magolikipa wengine ambao wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi.
Hem, tuangalie mechi za kirafiki ambazo zimechezwa hasa kwa wawakilishi ambao wanawakilisha bara la Afrika kwenye fainali hizi za kombe la dunia. Wakati tunaelekea kwenye fainali za kombe la dunia, kuna baadhi ya mataifa ambayo yameshacheza mechi za kirafiki na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ghana walikuwa mzigoni dhidi ya Wales, mchezo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Congo DR kama ambavyo unafahamu wamerejea kwa mara nyingine tangu miaka 1970 huko walikipiga dhidi ya Denmark, ngoma ilimalizika kwa sare tasa ama kama ambavyo unaona hapo bila bila hivi ndio Eriksen eh?
Yeah.
Eriksen mambo yalikuwa magumu. Unaona comments za watu wanaambia mwanangu tundika daruga sio. Haya, Netherlands pia walikuwa mzigoni dhidi ya Algeria. Algeria ilifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Ufaransa alikipiga dhidi ya Ivory Coast naye akapasuka chuma 2-1. Morocco sare 1-1 dhidi ya Norway wakina Erling Haaland hao. Brazil walipata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Misri, lakini Ubelgiji walimshushia mtu chuma 5-0, si mwingine ni Tunisia. Wakati Jamaica sare ya 1-1 dhidi ya Afrika Kusini. Kwa namna ambavyo nchi za Afrika zimeanza kwenye hizi mechi za kirafiki, ni kama wanaleta matumaini kwamba pengine huenda ukawa kuna mpenja aliwahi kusema yasiyotarajiwa yakatokea au yakatarajiwa kwenye World Cup, ama ni friend match tuachane nazo,
Mara nyingi kwenye mechi hizi za kujipima huwa sio kipimo sahihi sana kuelekea kwenye World Cup. Timu nyingi sana zimekuwa zikifanya vizuri mwanzo, zikifika kule zinafanya vibaya, lakini ukipata matokeo kama ambao mpata Tunisia, ina maana inakupa alamu ya kwamba kuna kazi kubwa zaidi wanatakiwa kufanya, kwa sababu Ubelgiji ambao wamewafunga goli 5 ni moja ya taifa ambalo nalo kwenye World Cup kila mwaka limekuwa likitarajiwa kwamba lina uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Lakini pia Tunisia sio wageni kwenye haya mashindano. Kwa kwenda kukutana na taifa kama hili ukafungwa goli 5, ina maana kwao ni alamu inamulika. Lakini kwa Kongo unaona ya kwamba pamoja na kwamba mechi zao zimekuwa ni mechi za vificho sana, wanatakiwa wacheze kusiwe na mashabiki na nini kwa sababu ya ile tahadhari ya corona, lakini wana perform vizuri, hawaruhusu kufungwa. Kama haufungi basi wewe usifungwe. Ghana hivyo hivyo, watu wengi walikuwa wana wasiwasi, wanasema hawawezi kuwa na kikosi bora zaidi, lakini wameshaonesha ya kwamba wanakwenda kushindana kwenye haya mashindano.
au sio? Wakati huu nimkumbushe mtazamaji kwamba mechi zote hizi 104 za fainali za kombe la dunia zitakuwa live kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV. Huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia mjadala kuhusiana na fainali za kombe la dunia. Tumeangalia mataifa ya Afrika na matokeo ambayo walipata kwenye mechi za kirafiki, lakini je, matokeo ya kushinda ama matokeo ya ushindi, takwimu ziko vipi kwa mataifa kutoka barani Afrika? Nigeria wameshinda mechi 6 pekee kwenye fainali za kombe la dunia tangu walipoanza kushiriki. Ghana wakishinda mechi 5, Cameroon wakishinda mechi 5, Morocco mechi 5, Senegal mechi 5, Tunisia mechi 3, Algeria mechi 3, Ivory Coast 3, Afrika Kusini 3, Congo DR mechi 2. Misri hajawahi kupata ushindi kwenye fainali za kombe la dunia. Kwa mpaka sasa hivi bado anapambana kupata ushindi wake wa kwanza.
Ya, labda hii inaweza ikaenda kuwa nafasi yake sasa hivi. Lakini pia kumbuka kwamba Misri mara nyingi wamekuwa timu yao kwenye michuano mikubwa hivi sio timu ambayo ni maarufu sana au inaenda kuonyesha kiwango kikubwa sana. Tofauti na ulivyoona kama Kameruni ambao mara kwa mara wamekuwa wakifuzu, lakini pia Kameruni walishafika kwenye nafasi ya juu zaidi ya robo finali. Kwa hiyo nafasi ya kufunga idadi hiyo ya magoli inawezekana wakawa wameipata. Unaona Morocco pia nao magoli mengi zaidi wamefunga kombe la dunia lililopita ambao walifika hatua nusu finali. Kwa hiyo
Yeah, na nimeona hapo takwimu hizo kuliweka sawa la Congo DR. Wao ni mara ya kwanza, mara ya pili wanashiriki na bado wanatafuta ushindi wao wa kwanza, I mean, kwenye fainali za kombe la dunia.
Hii ni mara ya pili walienda kushiriki sasa hivi, lakini wanatafuta ushindi wao kwanza.
So far tuangalie wafungaji bora World Cup ama kombe la dunia, namna ambavyo takwimu zinaonyesha mpaka sasa kuelekea kwenye fainali hizo. Hawa ndio nyota ambao huku waliwahi kutikisa kwa nyakati tofauti tofauti, na hii ni kwenye fainali 6 zilizopita kombe la dunia.
Kylian Mbappe magoli 8 ni fainali zilizopita, utakumbuka ikiwemo hat-trick ya kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Argentina. Harry Kane kabla ya hapo 2018, bila shaka ilikuwa Urusi, sio kabla ya Qatar Doha. Alimaliza na magoli 6 akiwa ndo kinara upachikaji mabao, lakini kabla ya hapo kuna ya nyuma yake James Rodriguez, na wakati huu ili James ilimpa nafasi ya kupata shavu pale Real Madrid. Baada ya James Rodriguez kuna Thomas Muller pia fainali za nyuma kabla ya hapo. Usisahau pia kwamba kuna mwaka Ujerumani ulikuwa wa moto kwelikweli, na huko Miroslav Klose yeye alimaliza na chuma 5 akiwa ni kinara ufungaji wa mabao. Lakini pia kabla ya hapo utakumbuka ile ya miaka 2000 mwanzoni kabisa, Ronaldo de Lima alimaliza na magoli 8. Nani unamuona atachomoza mwaka huu? Harry Kane, James pia nimeona yumo pamoja na Kylian Mbappe kwa takwimu hizi unavyoziona, ukiacha wengine ambao tayari tushaanza kuwa sawa.
Kwanza kwa hao jinsi walivyojipanga. Klose na Findo amefunga magoli mengi zaidi kwenye World Cup, ana magoli 16, anafuata Ronaldo, anafuata Thomas Muller. Lakini sasa wamebaki watu wawili ambao ndio wanaenda kwenye fainali. Yaani kati ya hao wote hapo ina maana hao wawili wanakwenda kupambana tena sasa hivi ambao ni Harry Kane pamoja na Kylian Mbappe. Mbappe bado anaonekana ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Harry Kane ameshaenda Bundesliga, amebadilika spidi na kila kitu. Tunategemea labda kati ya hao wanaweza mmoja wapo akaibuka kwa mfungaji bora, ingawa mara nyingi kwenye kombe la dunia maajabu yanaweza yakatokea.
Au sio? Hey. Mambo yake yanakuwa tofauti kama ambavyo umezungumza. Mtu angalie nyota ambao ni wakubwa, lakini kwenye kombe la dunia mambo huwa ni magumu, hawajawahi kufunga goli. Chuma Ibrahimovic Ubelgiji. Miongoni mwa mataifa ambayo pia yamekuwa yanafuatiliwa kwa karibu, ukijaribu kuangalia takwimu zake si nzuri sana. Luis Figo pia aliwahi kuwa nyota mkubwa duniani, lakini mambo yalikuwa ni magumu. Pavel Nedved yeye pia aliwahi kuwa ni pambana, lakini bado mambo ni magumu. Sergio Ramos jina kubwa, lakini mambo ni magumu. Pengine Ousmane Dembele ana nafasi ya kufanya chochote msimu huu, lakini Frank Lampard naye pale EPL pamoja na Chelsea alikuwa na jina kubwa sana, lakini kombe la dunia ni kama alikuwa na bahati mbovu. Kwa hivyo kwa nyota ambao nimewataja hapa, Ousmane Dembele ana nafasi ya kusafisha hilo kwenye fainali za kombe la dunia. Na wakati haya tunayagusia kwenye fainali zile za 2010, kuna teknolojia imekuja sasa hivi utakumbuka, goal line technology. Almanusura afunge goli, ngoma iligonga juu kule alafu ikarudi nje. Kwa huyu ndio alisababisha mjadala mkubwa kweli wa hiyo goal line technology. So far kwa sekunde chache, unamuona Dembele akiepuka hiyo nuksi sasa hivi na pengine kubeba Ballon d'Or kwa rekodi alizonazo, ambeba ubingwa wa ligi, ambeba Champions League, wanamsubiri huku.
Ya, Dembele nafikiri kama kuna kitu ambacho anaomba sasa hivi ni kufanya vizuri kwenye World Cup, sababu World Cup iliyopita hakufanya vizuri, kwa hiyo anahitaji kwenda kuonesha kwamba sasa hivi ana uwezo wa kufanya vizuri. Ameshatawala Ulaya, unamuona amechukua UEFA mara mbili mfululizo, lakini anaenda na timu ambayo pia inapewa nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Sio?
Yeah.
Shukrani sana Nkini, tupata saa mwingine kujadili mengi zaidi.
Asante sana.
Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na fainali za kombe la dunia na yale ambayo yanaendelea kujiri zikiwa zimesalia siku 3 pekee kuanza kwa michuano hiyo ambayo itakuja live kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Bro, tuangalie maoni yako kuhusiana na swali ambalo umetuliza kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Swali lilikuwa linahoji ufunguzi kombe la dunia mwaka 2026, Mexico na Afrika Kusini, timu gani unaipa nafasi kubwa ya kushinda na kwa nini? Tuangalie kile ambacho umetuandikia kwenye maoni yako. Azam TV Sports anaitwa Justus Pius anasema Afrika Kusini katika siku za hivi karibuni wamekuwa na mwenendo mzuri kisoka. Kuna uwezekano mkubwa wa wao kufanya vizuri katika fainali hizi za kombe la dunia. Binafsi namuona Afrika Kusini akiibuka na ushindi dhidi ya Mexico. Lakini Joseph huwa anajiita hivyo, amemaliza kwa 5, anasema Mexico wapo home, wanatamani ama watatamani ushindi mechi ya kwanza. Hivyo Afrika Kusini mechi itakuwa ngumu zaidi kwao, but na imani itaisha kwa sare ya magoli. Jafari Kopo anasema wa Moshi Kilimanjaro, Mexico ni timu nzuri lakini inawapa nafasi Afrika Kusini kushinda kwa jinsi wanavyoshambulia lakini wanavyojilinda. Ameishia hapo, anasema nawaona pia wakishinda kwa jinsi wanavyocheza kitimu zaidi. Tuangalie upande wa pili sasa, na ni Facebook, pasi na shaka tuone kile ambacho umetuandikia kupitia Azam Sports. Jimenal Mwarabu anasema Watandahimba Mtwara, naipa Mexico nafasi ya ushindi. Kwanza wana kikosi kizuri na kina uzoefu na hayo mashindano. Pili, wanataka kutumia ardhi yao kwanza vizuri kama ilivyokuwa kwa South Africa walivyotumia ardhi yao vizuri World Cup 2010. Wanataka kulipiza kisasi. Mexico ushindi kweupe, amemaliza hivyo. Lakini Amani Babalao yeye anasema kutoka Temeke Buza kwa Kidagaa. Haya, anasema mimi naondoka na Afrika Kusini kwa sababu moja tu, awamu hii timu zilizotuwakilisha kutoka Afrika zitafanya vizuri. Itoshe pia Afrika Kusini, anasema isitoshe pia Afrika Kusini wana kikosi kizuri. Anasema nawatakia kila laheri wazee wa mapiano. Shaban Ndembo anasema katika hii mechi naiona sare, sababu kila timu itakuja na tahadhari kubwa sana.
ya kutoruhusu goli, ingawa tutakuwa na mashambulizi, anasema kutakuwa na mashambulizi ya njoo nije. Ni maoni hayo ambayo tumeyapata kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kile ambacho umeshare nasi. Lakini wakati hilo linaendelea, tuendelee kuangazia mengine ambayo tunayo mezani wakati huu tukijiuliza nani ataibuka mfungaji bora kwenye fainali za kombe la dunia mwaka huu. Ni tumekupitisha kwenye kile ambacho kimetokea huko nyuma na yale ambayo tumeyatazama. Tugeukie nyumbani sasa. Simba Sports Club kikosi chake kinaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi tano za mwisho za ligi kuu NBC, ikiwa ni pamoja na nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Kocha mkuu wa timu hiyo Steve Barker amesema wanahitaji kuwa makini zaidi kwenye mechi zilizosalia kwa sababu zina nafasi ya kuamua hatima ya ubingwa msimu huu.
We've arrived back last week. Preparations are going well. Players are really looking forward to the last part of the season.
Tumerejea mazoezini wiki iliyopita na maandalizi yanaendelea vizuri. Pia wachezaji wapo vizuri zaidi. Tunaangalia jinsi ya kumaliza msimu.
Really well, so we're very proud of him.
Hapa tunawakosa wachezaji walioitwa timu ya taifa, ila tuna uhakika watafika kesho.
But otherwise, everyone else is available. We just got to concentrate on ourselves there after the national team.
Pia Mbegu amewasili leo baada ya kumalizika kwa michuano ya AFCON na amefanya vizuri, hivyo tunampongeza.
Nasreddine, where he done really well, so we're very proud of him. But otherwise, everyone else is available.
Lakini kwa sasa inabidi tuwe makini sisi wenyewe, sababu hatuwezi kuwazuia Yanga tunaoshindana nao.
We just got to concentrate on ourselves. We just got to concentrate one game at a time. We can't control what Young Africans will do, so it doesn't help that we worry about them.
Hivyo lazima tuwe makini sisi kwanza ili kuhakikisha kila mchezo tunajiandaa vizuri na kupata alama zote, na vingine tutaona nini kitatokea mwisho wa msimu.
We've got to worry about ourselves. Make sure each and every match, one game at a time, that we are well prepared and we put in a performance, continue to do, and then we'll see what happens by the end of the season.
Ni Steve Barker, kocha wa Simba Sports Club. Kwa upande wa wachezaji wa Simba, wao wamesema kuwa wamejiandaa vizuri na mchezo wao wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Juni 14 mwaka huu dhidi ya Pamba Jiji katika uwanja wa KMC Complex, wakiwa na kumbukumbu ya kutoka sare ya goli 1-1 katika mchezo wa mzunguko wa kwanza uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza.
Maandalizi ni mazuri na maandalizi makubwa, ukiangalia sio tu mchezo dhidi ya Pamba, na kikubwa ambacho tunaongea kwa sababu kila mmoja hapa anatamani kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa sababu ni kwa muda mrefu pia hata klabu pia haijaweza kutoa kombe hilo. Kwa hiyo ni tunataka kurudisha klabu kwenye reputation yake. Kwa hiyo tutapambana kwa kadri ya uwezo wetu na maandalizi yanaendelea vizuri, tukianza na mchezo wa Jumapili dhidi ya Pamba Jiji.
Hivi tuko katika part ambayo ya tactic ambayo tunaenda kumalizia kuelekea katika mchezo huo, na nashukuru Mungu katika maandalizi haya tumeanza vizuri mpaka sasa hivi na kila mchezaji yuko vizuri, na kiukweli maandalizi yanaenda vizuri katika mchezo huo kwa sababu tunaamini ndio mchezo wa kwanza baada ya mapumziko, na mchezo utakuwa mgumu kwa sababu sura ya mchezo tulishaipata katika raundi ya kwanza. Kwa hiyo tunajua Pamba ni timu ya aina gani, ni timu ambayo inacheza mpira gani. Kwa hiyo sisi katika maandalizi yetu tumeyafanya maandalizi kwa ajili ya kuweza kupata pointi 3.
Naye meneja wa habari na mawasiliano wa Simba ambaye yupo mkoani Kagera ameeleza matarajio ya uongozi wa klabu hiyo kuelekea michezo mitano ya mwisho iliyosalia ya ligi kuu ya NBC.
Kila tukiangalia mechi ambazo tumebakiwa nazo, pamoja na ugumu wake, kwa sababu kuna Pamba, kuna Singida, tunaona kabisa kuna Mbeya City, tunaona kabisa ni mechi ngumu kweli kweli katika hizo tano, lakini kwa ubora tuliokuwa nao msimu huu tunaona inawezekana kuvuna alama 15 katika mechi hizo tano. Kwa hiyo haitupi uoga wala haitupi ugumu, bali inatupa ujasiri wa kujipanga wa kwenda kukabiliana na wapinzani hao watano ili waweze kutupa alama 15.
Na wananchi Young Africans wapo kwenye maandalizi kabambe ya mechi zao tano za mwisho za ligi kuu ya NBC wakiwa na malengo ya kushinda zote na kutoa ubingwa, wakianza na mchezo ujao dhidi ya Mashujaa FC uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe amezungumza na MSHIKEMSHIKE.
Kambi yetu inaendelea vizuri, wachezaji waliokuwa majukumu ya timu za taifa baadhi yao wamesharejea kwenye mazoezi yetu. Goalkeeper Djigui Diarra yuko hapa, Prince Dube, Duke Oga Abuya yuko hapa, Alan Starboy Okello na wale ambao kwenye timu ya taifa ya Tanzania nao tayari wamesharejea, na siku ya kesho inshallah watajiunga hapa na wenzao kuendelea na maandalizi yetu kuelekea mchezo dhidi ya Mashujaa kule Lake Tanganyika Kigoma. Kwa hiyo tuko vizuri na alhamdulillah, sasa hivi wachezaji wote wako fit Zimbwe amesha recover vizuri, yuko salama. Edmund John yuko salama na Emmanuel Mwanengo amesha recover naye yuko salama. Kwa timu yote iko fit na Mungu ajalie wale wengine pia wawasili salama, ili sasa benchi la ufundi liwe na silaha zake zote za maandalizi kuelekea mechi dhidi ya Mashujaa kule Kigoma. Tunaondoka Dar es Salaam siku ya tarehe 11 na mchezo utakuwa ni siku ya tarehe 13. Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili za kufanya maandalizi Kigoma, sababu tutaondoka alfajiri mapema sana kama saa 12 hivi kasoro. Kwa hiyo tukiingia Kigoma tutakuwa na muda wa kupumzika, tutatrain kwa tarehe 11, alafu tutatrain pia mazoezi ya mwisho pale Lake Tanganyika kama kanuni ambavyo zinaelekeza. Alafu tarehe 13 inshallah tutakwenda kwenye mbungi yenyewe.
Baada ya kuzindua tawi lao la Jangwani Mafuso, mashabiki wa Young Africans katika tawi hilo wanaamini kikosi chao kitatetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC huku wakitakia ushindi kuelekea michezo iliyosalia.
Kwa asilimia 98 na asilimia 98 Yanga tunachukua ubingwa huu. Sababu zinazonifanya niwe na uhakika kwamba tutachukua ubingwa, cha kwanza naangalia wapinzani wangu na nitapambanaje. Maana anayenikimbiza mimi sina mechi naye, na mechi na timu zingine ambazo nina uhakika tatembea naye. Maana yake ningekuwa kama nakutana na mpinzani wangu na yeye angepambana kuchukua za kwangu tatu ili anipunguze zile mbili, lakini kwa jinsi sikutani naye na uhakika wa asilimia 98 si ni mabingwa.
Wewe mwenyewe ukiangalia vipolo nilivyovibakisha sio vya kutisha. Huu wali maharage huu napiga tu. Au vipi bwana? Ningekuwa nakutana na wapinzani wanaonitisha ningeogopa labda. Lakini kwa hizi mechi tano zilizobaki na kwenda kuchukua hizi pointi zote na kutangaza ubingwa.
Klabu yangu tunaenda kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tena, kwa sababu naiamini, japo bado ligi ni ngumu, watu wanapambana. Pointi mbili tulizozidi mpinzani kwa kuangalia ni nyingi, lakini tunapambana, lazima ubingwa tuchukue, kwa sababu pia tunajitoa kwenda uwanjani, tunajitoa kwa kila kitu kama hivyo mnavyoona, na imani timu yangu tunaenda kuchukua ubingwa tena kwa mara nyingine na kwa kishindo kikubwa sana.
Of course kwa timu yetu tulionayo, ubingwa ni asili yetu. Ubingwa ni ya kwetu, yani hakuna timu nyingine yote inaweza kuchukua ubingwa zaidi ya Young Africans. Kikubwa ni ushirikiano, tuzidi kushirikiana kwa pamoja, umoja wetu ndio utatufanya tukafanikisha haya yote tunayoyategemea na tunayoyataka.
Tunakamilisha hivyo nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike kwa hii leo, lakini tutakuwa tuna nusu saa nyingine ya pili ambayo itakuwa ni kwa kuendelea kukujuza yale ambayo tunayo mezani kwenye Mshike Mshike. Lakini kama tutakwenda mapumziko mafupi, miongoni mwa wale ambao tutakuja kukujuza ni pamoja na haya. Matajiri wa jiji Azam FC wapo katika maandalizi kabambe ya mechi zilizosalia za ligi kuu ya NBC. Na Florentino Perez yashinda kwa mara nyingine nafasi ya urais wa Real Madrid. Mshike Mshike, endelea kuwa nasi, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Kocha mkuu wa Geita Gold FC Zuberi Katwila ameeleza furaha yake baada ya kufanikisha ndoto ya kuipandisha timu hiyo ligi kuu ya NBC, huku akisema mafanikio hayo ni kazi kubwa iliyofanywa na benchi la ufundi, wachezaji na uongozi, ikiwa ni pamoja na kuungwa mkono na mashabiki wa soka kutoka mkoa wa Geita.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwanza timu kupanda ligi kuu na ni jambo ambalo kuwa nalitamani kwa sababu wakati tunaanza hii kandarasi lengo lilikuwa kupanda ligi kuu. Kwa hiyo hisia zangu ni kubwa kwa maana kufikia malengo ni sehemu ya kazi yangu na wajibu wangu. Kwa hiyo katika sehemu moja ya CV nafikiri hisia zangu zimeenda sawasawa kwa kile ambacho kuwa nimekiandaa na kuwapa wachezaji kuwalisha ili kuweza kutoa kile ambacho kuwa tunahitaji katika kutafuta matokeo. Kwa hiyo hisia ni kubwa kusema ukweli, kwa maana nimetimiza lengo ambalo kuwa nilikuwa nalitamani toka mwanzo tunaanza ligi. Kwanza lazima nijiamini mimi kama mwalimu kwa kile ambacho kuwa nawalisha, kwa maana sehemu ya mazoezi na mbinu ambazo kuwa nilikuwa nawapa na watengeneza, nimeziamini mimi, alafu nikaenda kuwaaminisha wao kwamba tukisimamie hichi ndio kitaweza kutupa matokeo katika kila mchezo. Na hicho ndio nilikuwa tunafanya marudio mengi repetition, kwa maana sehemu ya mazoezi mpaka wamekishika na kikawa kawaida kwetu sisi, kwa maana sehemu ya uzuiaji, sehemu ya preparation na sehemu ya attacking. Kulikuwa na uwiano mzuri, kwa maana wote walikuwa wanafanya kazi yao kwa kile ambacho kwa tumewapa mazoezini katika kufunga, kuzuia, yote vilikuwa vinaenda sawa sawa. Na maana hata kama mimi nisingekuwepo, Kusema ukweli wangeweza kupata matokeo hata kama angekuja mwalimu mwingine.
Nayo klabu ya Kagera Sugar ina furaha kubwa baada ya kurejea ligi kuu NBC msimu ujao wa mwaka 2026-27. Afisa habari wa timu hiyo Steven Julius amesema ndoto yao imetimia baada ya mapambano ya msimu mzima wa ligi ya Championship, hivyo watahakikisha wanafanya vizuri kunako ligi kuu.
Ni rasmi, jana Kagera Sugar tumepata nafasi ya kurejea tena ligi kuu ya NBC Premier League, na kuanzia sasa sisi na wenzetu Geita Gold tutarejea msimu unaokuja katika ligi ambayo imekuwa ni nzuri, ligi yenye ushindani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kongole kwa kila mtu ambaye amehusika katika safari hii nzuri na nzito.
Tugeukie matajiri wa jiji sasa, ambapo kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC Florent Ibenge amesema wakati wote wanapoingia uwanjani wanafikiri kushinda mechi zao na tayari wanaendelea na maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Fountain Gate utakaochezwa Juni 12 pamoja na kupata ushindi kwenye michezo yote iliyosalia.
Each time we go to the pitch is we try to win. So we know that there is 6 games remain, as you said, 5 in championship and 1 in CRDB.
Muda wote tukiwa uwanjani tunawaza na tunafikiria kushinda.
And we hope we are going to play another one game.
Tunafahamu tumebakiza michezo 6, mitano ya ligi kuu na mchezo mmoja wa CRDB Federation Cup.
But we are focused to the next one.
Tunatarajia kushinda hasa kwenye mchezo ujao dhidi ya Fountain Gate.
The most important is the next one is Fountain Gate.
Pia tunataka kufanya vizuri kwenye michezo yote iliyosalia.
So we are focusing well in Fountain Gate, but we want to do all the best during all the other games, and why not to win all the games remaining.
Katika hatua nyingine, zikiwa zimesalia mechi tano za ligi kuu NBC kumalizika, wachezaji wa kikosi hicho cha Azam FC wamesisitiza kuwa hakuna wanachokitazama zaidi ya alama tatu kwenye kila mchezo, pasina kujali washindani wao wanapata matokeo gani kwenye michezo iliyosalia.
Sehemu tuliokaa tukiuzungumzia ubingwa, tunahitaji mtu aliyekopo juu apoteze points, then sisi zetu tuziwin ili mradi tuweze kukaa juu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kusimama, sisi kama sisi tunatakiwa kupambania game yetu, kupambania mechi zetu, na sisi kama Azam FC tunaendelea kujiandaa na hizi mechi tano zilizobaki za ligi ili mradi tuweze kukusanya points 15, then tuone mwishoni mwa ligi tumesimama wapi. Ila sisi kama Azam FC tutapambana kadri ya uwezo wetu mpaka mwishoni mwa ligi.
Unaweza kumaliza wa kwanza au wa pili. Msimu bado hujamalizika. Kila klabu nabaki na mechi 5. Kama wa mbili anafanya makosa, anafanya mistake, sisi tunafunga, tunaweza kupanda nafasi yake. Kama msimu haujamalizika, siwezi kuambia tunamaliza wa kwanza, wa pili. Hapo na final inakuwa mechi yote inakuwa kama final. Sisi tunapambana tufunge mechi zote.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Thabit Zakaria amesema kabla ya kuangalia mechi za mbali, wanatakiwa kuelekeza nguvu zao zote kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Fountain Gate Juni 12 mwaka huu.
Ya, maandalizi yanakwenda vizuri tukizingatia yale mema ambayo tumeyafanya katika mechi kadhaa zilizopita, ule ubora tuliokuwa nao tuuendeleze ule ule na kuimarisha zaidi ili tuweze kushinda mechi zinazokuja kuanzia mchezo wetu unaokuja hivi karibuni. Tutakuwa na mchezo tarehe 12 dhidi ya Fountain Gate pale Arusha, na focus ya mwalimu na wachezaji ipo kwenye mchezo huo. Kabla ya kuiwaza hiyo michezo mingine ile huko mbele, huo ndio mchezo muhimu sana kwa sasa na ndio tunaenda tunajiandaa nao.
Nacho kikosi cha Singida Black Stars kinataraji kuingia Dar es Salaam Jumatano, yaani Juni 10, kujiandaa na mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania, ambapo afisa habari wa timu hiyo Hussein Masanza amesema maandalizi ya awali kwa ajili ya mchezo huo yameshakamilika.
Kikosi kinatarajia kuingia Dar es Salaam tarehe 10 mwezi huu wa 6, ni siku chache kutoka sasa, siku mbili hivi kitakuwa kimewasili hapa Dar es Salaam mahususi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo ya mwisho. Maandalizi ya awali tayari yameshafanyika nyumbani Singida. Tunakuja kumalizia sehemu ya mwisho ya maandalizi kisha tunaenda kuwakabili JKT.
Wakati hayo yanaendelea, kocha wa Fountain Gate FC Fred Felix Minziro amesema anatazamia kikosi chake kitaendeleza moto wake ule ule wa kufanya vyema katika michezo iliyosalia ya ligi kuu NBC kuanzia ule wa Juni 12 dhidi ya Azam FC.
Kwa ujumla maandalizi yanakwenda vizuri. Tunajua tunakutana mechi ngumu ziko mbele yetu, lakini jukumu letu ni kuhakikisha kwamba Fountain Gate tunaibakisha tena msimu ujao. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kufanya maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye kiwango bora. Wakati ligi inasimama tulikuwa katika kiwango bora. So nadhani bado vijana wame maintain ile fitness yao, bado wako vizuri. Wako vizuri kwa maana kwamba kama ulivyoona tumecheza mechi mbili na JKT, Na nyingine na vijana wa Kilimanjaro Stars tumeweza kupata matokeo ambayo sio mabaya. So kwa hiyo nasema kwamba vijana wako vizuri. Azam wako kwenye nafasi ya juu na bado wanaendelea ku maintain nafasi za juu. Na sisi bado tuko chini, tunaendelea kupambana kutoka chini kuja juu, kuhakikisha kwamba tunakuwa katika position nzuri katika msimu ujao wa ligi. So watu tutegemee kuona mechi nzuri kwa sababu tukutana na timu ambayo nzuri na sisi bado vijana wetu wako vizuri. Nadhani itakuwa mchezo mzuri sana.
Na licha ya kukiri ugumu wa mchezo, afisa habari wa kikosi cha JKT Tanzania Masau Bwire amesema mchezo dhidi ya Singida Black Stars licha kuwa wanajiandaa, lakini wanapambana kuhakikisha utakuwa mchezo wenye kuokota alama tatu ili waweze kusalia na alama tatu nyumbani katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo.
Ni mechi ngumu, ni mechi ya ushindani na ni mechi ambayo huwezi ukaitabiri kirahisi rahisi kwamba itakuwa hivi. Lakini sisi kwa malengo yetu tuliyojiwekea msimu huu ni kuhakikisha ili tuweze kuyafikia na ili tuweze kuwa vizuri, lazima mechi hiyo tupate matokeo chanya. Tumekuwa kwenye mapumziko ambapo timu yetu, kikosi chetu kilielekea Arusha kwa ajili ya maandalizi ya mechi hizi zilizosalia, ikiwemo mechi ngumu dhidi ya Singida Black Star ambayo itachezwa siku ya tarehe 13 katika uwanja wetu wa nyumbani, uwanja bora kabisa katika viwango vya CAF, Meja Jenerali Isamuhyo.
Nayo timu ya Coastal Union maarufu kama Wagosi wa Kaya imeanza kusaka vipaji katika mashindano ya ligi ya wilaya ya Mkinga ambapo jumla ya wachezaji 6 wamechaguliwa kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio kwenye klabu hiyo. Utaratibu huo unatajwa kuleta msisimuko na mwitikio kwa vijana wengi ambao wanashiriki ligi za mtaani. Taarifa zaidi na Mariam Shidafa.
Ligi ya wilaya ya Mkinga ambayo imedhaminiwa na mbunge wa jimbo hilo la Mkinga Twaha Mwakioja imedumu kwa kipindi cha mwezi mmoja na kushirikisha timu 48 kutoka tarafa ya Mkinga na Maramba. Timu ambazo zimefanikiwa kucheza fainali ni timu ya Viva Dynamo ya Maramba na Nyundo FC ya Bawa, ambapo Viva Dynamo FC imetoa ubingwa wa mashindano hayo baada ya kuifunga Nyundo FC bao 1-0.
Wanakuja kuangalia vipaji na ahadi yao kwangu, zaidi ya wachezaji watano watachukuliwa, watapata nafasi ya majaribio katika klabu yetu ya Coastal Union. Tucheze mpira mzuri, tuoneshe vipaji ili viongozi wetu hawa waweze kuona vipaji na kuvichukua na kuviendeleza. Tutahakikisha tunatoa mafunzo, tunaandaa mafunzo ya marefa ili timu zetu hata kwenye ngazi ya kata zichezeshwe na marefa wenye mafunzo ili mpira wetu uzidi kuwa bora.
Huenda msimu unaokuja na sisi tukawa tuna wachezaji ambao wametokea hapa. Kuna jambo moja ambalo linachanganya watu wengi. Vipaji haviwezi kuonekana Premier League tu. Kuna wachezaji wengi ambao hawajapata nafasi ya kucheza ligi kuu. Kwa hiyo huku ndio sehemu ambayo wao wanapaswa kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa hiyo sisi mbali na kuangalia vipaji vya ligi kuu, vipaji ambavyo tunavyo kwa timu zetu za chini, na tumeona tuje na huku mitaani kwenye ligi kama hizi ili kuja kuona. Kwa hiyo umuhimu wa hili kwa vijana ni kuonyesha vipaji vyao.
Baadhi ya washiriki wa ligi hiyo wakaeleza namna ambavyo itawasaidia katika kukuza vipaji vyao.
Ligi kwa ujumla nimeiona ligi nzuri kwa sababu ni fursa kwa vijana wadogo kama sisi, na tunashukuru mpaka hapa tulipofikia.
Nawaambia wachezaji wenzangu kwamba tusikate tamaa, bado nafasi tunayo kwa wale wenzetu ambao bado wapo nyumbani wao kututazama sisi, na wao wasikate tamaa, waje tushiriki kwa pamoja. Kuna fursa zipo, tupo na viongozi wakubwa sana hapa, wapo wanatutazama. Ukionyesha kipaji chako ukionekana, ya Mungu ni mengi, waweza ukapita kupitia hivi. Tusidharau hivi vitu vidogo vidogo.
Mariam Shedafa, Azam Sports.
Na mashindano ya soka ya Ndondo Viva Tufa Cup yanayozikutanisha timu 16 za Tabora mjini yameanza rasmi, huku yakitarajiwa kuwa jukwaa la kuibua vipaji kwa vijana, ikiwa ni pamoja na kuongeza ushindani wa soka katika manispaa hiyo. Juma Kapipi anaarifu zaidi kutoka Tabora.
Katika uwanja wa Vita. Michuano hiyo inayochezwa kwa mfumo wa ligi ambayo imewakutanisha vijana chipukizi na wakongwe wa soka kutoka katika maeneo mbalimbali ya Tabora mjini imeanza kwa shamra shamra kubwa, huku zawadi zikitajwa kuongeza ushindani ambapo bingwa ataondoka na mnyama ng'ombe na mshindi wa pili kujinyakulia mbuzi.
Huu mpira ndio ucheze kwa rika lote. Kwa kuanzia mtoto mwenye miaka 17 na kuendelea anaruhusiwa kucheza mashindano haya. Ndio maana unaona kuna wachezaji wengine humu ndani wa championship, kuna wachezaji wengine wa First League, wa daraja ya kwanza, wote wanacheza katika mashindano haya ili kuchagiza katika wilaya ya Tabora mjini.
Waandaaji na wadhamini wa mashindano hayo wanasema mbali na ushindani, wamekusudia kuhamasisha ushiriki wa jamii katika michezo na kukuza vipaji kwa vijana.
Kwa dhamira ya dhati ili kuhakikisha kwamba vipaji vinafahamika. Shughuli kama hizi za michezo zinapunguza uhalifu, zinapunguza mambo mengi. Hatutaishia hapa, tutajitahidi kadri tuwezavyo tuweze kuendelea kudhamini michezo, kwa sababu michezo kwetu ni kila kitu.
Kwa sasa hivi ligi zimesimama na mashindano mengine mengi yamesimama, basi kwa Tabora hii tumefurahi sana kuanzishwa hivi, na pia vile tunaangalia na vipaji vingine ambavyo vitakuwa vinapatikana na kuweza kuviendeleza.
Kuja na biashara yangu kama hivyo mnavyoiona, napata riziki.
Kwa sasa macho ya wadau wa soka Tabora mjini yanaelekezwa katika uwanja wa Vita kwenye michuano hiyo, huku kila timu ikisaka nafasi ya kutoa taji la Viva Tufa pamoja na zawadi zilizowekwa mezani. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Watanzania wameshauriwa kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi mara kwa mara ili kujenga afya bora na kujiepusha na magonjwa yanayoweza kuepukika. Hatua hii imetajwa kuwa itasaidia kuokoa maisha na kuimarisha mahusiano, ikiwemo pia kuongeza marafiki wapya pamoja na kupanua wigo wa kufahamiana. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Katika uwanja wa mazoezi wa Tanzania Prisons uliopo katika maeneo ya Sinde hapa jijini Mbeya, timu za wachezaji wa zamani za Rooms na City Pub zinakutana na kucheza michezo ya kirafiki.
Kwa sisi wote hapa ni marafiki, ni watu ambao tunafahamiana, tunafanya kazi pamoja, tunafanya biashara pamoja, tunakaa mitaa inayofanana. Tumesema tu basi leo mahusiano yetu yahamie uwanjani.
Mambo ya afya wanashauri tufanye mazoezi, na sisi tukaona walau tu tunafanya mazoezi hata kila mwezi mara tatu mara ngapi.
Mpira sio mbaya, mpira ni ajira na mazoezi pia kwa ujumla pia ni mazuri pia.
Mbali na majukumu ya ukocha, kocha mkuu wa Tanzania Prisons Shadrack Nsajigwa, kocha msaidizi Shabani Mtupa na meneja wa Mbeya City Mweganeyeya walikuwa ni miongoni mwa wachezaji.
Mimi nafikiri ni afya, sababu unavyofanya mazoezi hivi kuna vitu tunasema tunatoa magonjwa yale ambayo si ambukizi.
Sisi mpaka sasa hivi tumefikia hapa ni kwa sababu gani? Tunajitunza. Unajua nini, ukifanya mazoezi alafu kujitunza mwili wako kwa kutoendekeza mambo mengine ambayo yanaweza kukufanya mwili wako poromoke, lazima utapotea.
Kwa sasa sisi wazee wa zamani tumeamua kucheza mpira huu kwanza kulinda afya zetu, lakini pia kutengeneza mahusiano, kwa sababu maisha ni connection, na connection unaipata kutoka kwa watu. Mafanikio ya mtu ni mtu.
Matumaini ya wadau ni kuona mazoezi haya yakifanyika mara kwa mara ili iwe sehemu ya utamaduni wa kufanya mazoezi. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Naye mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Brigadia Jenerali Petro Ngata, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT Meja Jenerali Rajab Mabele, wamekabidhi vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 100 katika hospitali ya Makole jijini Dodoma.
Tuliona ni vyema tuanze na msingi wa binadamu, ndio jamani, ambaye ni mama. Kila mmoja wetu hapa ametoka kwa mama, na tuliona kwamba tukimsaidia mama akaweza kujifungua vizuri, tunaamini hata mtoto atakayekuwa ataendelea kukua pia vizuri, kwa sababu hataanza na changamoto katika mwanzo wake wa maisha. Pamoja na kwamba tumegusa watu wengine wa Dar es Salaam na mtoto wa Dar es Salaam, lakini asilimia kubwa iwe ni hapa Dodoma.
Nichukue nafasi hii pia kutoa shukrani kwa SUMA JKT. Kulikuwa na hospitali nyingi, lakini kutokana na umuhimu tumeona pia mje kwetu Makole. Kwa hiyo tunashukuru sana. Vifaa hivi ambavyo vimetolewa ni vifaa vya kisasa ambavyo vinaenda kumsaidia mama mjamzito.
Na mbio za magari za Mkwawa Rally NRC1 2026 zilizofanyika katika siku mbili katika mashamba ya MT Huawei mkoani Iringa zimehitimishwa leo kwa dereva Ahmed Huweli wa timu ya Mkwawa kuibuka na ushindi baada ya kuwa mshindi wa kwanza. Na hii ni mara baada ya kuwashinda madereva wengine katika mashindano hayo ambayo yameshuhudia ushindani mkubwa na changamoto za kiufundi kwa baadhi ya washiriki. Mohamed Nyaulingo alikuwa shuhuda wa mbio hizo na hii ni taarifa yake.
Madereva 15 walijitokeza katika mashindano haya wakisaka ushindi kwenye njia zenye changamoto mbalimbali, huku mashabiki wakijitokeza kwa wingi kushuhudia burudani hiyo ya kasi na maarifa ya udereva. Lakini si kila mshiriki aliyefanikiwa kufika mwisho wa safari hiyo, kwani baadhi ya magari yalipata hitilafu za kiufundi na kuwalazimu madereva wake kuishia njiani, hali iliyofanya ushindani kubaki kwa magari 11 pekee. Licha ya ushindani huo kuwa mkali, Ahmed Huweli aliendelea kuonyesha ubora wake katika hatua mbalimbali za mashindano na hatimaye kutangazwa kuwa mshindi wa jumla.
Ni Ahmed Huwel Simba akiwa ametumia dakika 9 na sekunde 13.
Huu ni mchezo, wasivunjike moyo, rali zitabaki tu nyingi na tutaendelea kurudi tena kwenye mashindano. Lakini mimi binafsi nimefurahi safari hii, nimeshinda rali ya nyumbani, na kama nilipokuambia mwanzo, tunajaribu kuizoea gari, lakini nadhani kila nikizidi kuendelea kuiendesha ndaizoea vizuri zaidi.
Kwa upande wao, baadhi ya madereva walioshiriki mashindano haya wanasema
Hii competition ilikuwa imekolea toka mwanzo mpaka mwisho wa mashindano, na napata picha kwamba wangekuwa washiriki wote walikuwepo, na maana namaanisha timu Asas ingekuwa iko full na timu Mkwawa iko full, leo kungekuwa kutamu zaidi. Lakini hata hivyo mashindano yamekuwa yamependeza sana.
Nichukua kona vizuri, ila bahati mbaya kuna kama nimechip ile kona na nimepata slow roll. Yeah, slow roll, tumerudisha gari, nimeendelea na mashindano.
Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Iringa.
Tukamilishe na hili. Rais wa Real Madrid Florentino Perez amewahakikishia wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kuendelea kupambana na kushinda mataji mbalimbali wanayoshiriki baada ya kushinda uchaguzi wa ndani wa klabu hiyo kwa asilimia 65 Jumapili ya Juni 7 mwaka huu. Perez mwenye umri wa miaka 79 alipata kura 21,741 dhidi ya mpinzani wake Enrique Riquelme aliyepata kura 11,814 ambazo ni sawa na asilimia 35 za kura zote zilizopigwa kwenye uchaguzi huo. Kumbuke kuwa Florentino Perez amedumu ndani ya Real Madrid kuanzia mwaka 2000 mpaka 2006 na kisha kurejea tena mwaka 2009 na kutetea kiti chake kwenye miaka tofauti tofauti ikiwemo mwaka 2009, 2013, 2017 na 2025 bila kupingwa na mpinzani yoyote. Rais huyo wa Los Blancos anajivunia kwenye utawala wake kwa kushinda mataji 7 ya ligi ya mabingwa Ulaya, mataji 7 ya ligi kuu Hispania, huku akiahidi kumchukua kocha Jose Mourinho na nyota mbalimbali kama Ibrahima Konate na beki wa Inter Milan Denzel Dumfries. Mpaka hapa tuna la ziada, tukamilishe japo kwa muhtasari tu wa kukumbusha miongoni mwa yale ambayo tulikuwa nayo kwenye Mshike hii leo ni pamoja na haya. Majeraha ya wachezaji yazua hofu kwa makocha kuelekea fainali za kombe la dunia mwaka huu. Mnyama Simba ajifua vikali kuelekea mechi 5 za mwisho za ligi kuu ya NBC. Na wananchi Young Africans wako mawindoni kutetea ubingwa wao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Huu ni Mshike Mshike. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.